Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Unakumbuka mwezi April nilikupatia taarifa kumuhusu mpenzi na rapa kutokea nchini Marekani aitwa Asap Rocky kukamatwa walipotua tu kwenye uwanja wa ndege huko Los Angeles, California nchini Marekani, pamoja na mpenzi wake Rihanna kutokea Barbados ambako alienda kula bata. Na kitendo cha Asap Rocky kukamatwa ilikuwa ni kuhusika na moja kati ya shambulizi ambalo alidaiwa alimrushia mtu risasi kupelekea kumjeruhi mkono, na tukio hilo lilifanyika mwezi Novemba mwaka 2021. Baada ya Asap Rocky kukamatwa na kisha kuachiwa kwa dhamana ya dola 500,000, aliendelea na maisha zake na hakuna chochote ambacho kilikuja kuzungumziwa. Lakini baada ya muda mchache tu ikaja kufahamika kuwa mmoja wa watu ambaye alikuwa ni part ya kundi la Asap Mob ambao linajumuisha Asap Rocky, Asap Berry na wengine, aitwa Asap Relli ndiye aliyemsnitch rapper Asap Rocky kwa kuonesha ushirikiano juu ya hilo, na haikuweko wazi sasa ni nani ambaye ni mhusika, ni mhanga wa hilo tukio. Na wiki hii sasa ikaja kuthibitishwa rasmi kuwa ni Asap Relli ndiye aliyeshambuliwa kwa risasi na Asap Rocky mwezi Novemba. Ana mpango wa kumfungulia mashtaka rapa huyo kwa kile kitendo ambacho alifanyiwa kwa mwaka jana. Taarifa mpya ambazo zimetolewa na TMZ zinatajwa kuwa mawakili wawili ya upande wa Asap Relli waitwaye Jamal Tucson pamoja na Brian Houts wametoa taarifa rasmi, statement ikimhusisha Asap Relli kuwa kwa sasa anapatiwa matibabu ya kisaikolojia kutokana na yeye kudaiwa kuwa hayupo sawa kiakili baada ya kudaiwa kwamba amepokea vitisho vya kuuliwa baada tu ya kufahamika kwamba ndio yeye ambaye amehusika kusnitch, yani kutoa taarifa kwamba alishambuliwa kwa risasi na Asap Rocky mwishoni mwa mwaka jana. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kumhusisha former member wa Asap Mob, Asap Relli pamoja na Asap Rocky. Hii hapa ni SNS Management.